Na tukisonga mbele, halmashauri ya ukusanyaji ushuru KRA inadhamiria kukusanya shilingi bilioni 50 kama ushuru kufikia mwishoni mwa kipindi cha msamaha wa walipa ushuru ambacho kitafikia tamati tarehe 30 mwezi huu.
KRA sasa inatoa wito kwa wanaokwepa kulipa ushuru kutumia fursa hiyo ya msamaha kulainisha rekodi zao za malipo.
Kaunti ya Mombasa, halmashauri ya ukusanyaji ushuru na mshirika wake ambaye ni shirika la utangazaji la Kenya waliandaa onyesho la barabarani katika kaunti hiyo kuhimiza Wakenya kujaza fomu za malipo ya ushuru kabla ya mwisho wa mwezi huu. Na huku msafara huo ukipitia maeneo ya Changamwe, Magongoni, Mikindani, Bombolulu na Bamburi, mashabiki wa KBC na Pwani FM waliburudishwa na mwanamuziki Jua Kali na msanii wa Bongo Flava Susumila.
Stima zitazima, wapi kelele Mombasa?
Msafara huo ulipoanza, halmashauri ya KRA ilitoa wito kwa Wakenya kutumia fursa ya msamaha uliotolewa kwa walipa ushuru kujikakamua kulipa malimbikizi yao. Kamishna wa ushuru Rispa Nasimiyu alisema halmashauri ya KRA itakuwa ikisamehe shilingi trilioni 1.4 katika shughuli hiyo.
As of December 2022, KRA had a total debt portfolio on iTax of amounting to 1.4 trillion Kenya shillings. And this 1.4 trillion Kenya shillings is broken down into two: a principal amount of 892 billion and penalties and interest of 525 billion. As of 31st May 2024, which is at the close of the last month, over 1 million taxpayers had benefited from the tax amnesty program.
Baada ya kukusanya shilingi bilioni 27 kufikia sasa, halmashauri hiyo inalenga kukusanya shilingi bilioni 50 ifikapo mwishoni mwa kipindi cha msamaha mnamo tarehe 30 mwezi huu.
Any taxpayer who has been owing taxes to government through an outstanding principal amount that has acquired a penalty or penalties and thereby accruing interest on or before 31st December 2022 can apply for tax amnesty of the principal amount, and KRA is mandated by law to pardon the penalties and interest upon payment of the principal amount. More good news is KRA has instituted measures to facilitate taxpayers with outstanding principal amounts have a payment plan, but which they should take up by 30th of June 2024 to enjoy the amnesty.
Nasimiyu ametoa wito kwa Wakenya kuhakikisha wanajaza fomu za malipo ya ushuru za mwaka uliopita ifikapo mwisho wa mwezi huu, kwani halmashauri hiyo haitaongeza muda wa msamaha.
As the law stands now, if you don't take up the amnesty program as of 30th of June 2024, it means then any interest and penalty that you had accrued after 20, as in, as of 30, as of 2022 remains due and payable. And as, of course, then it means it is enforceable.
Msafara huo utaelekea katika kaunti ya Kilifi hapo kesho na kisha eneo la Rift Valley juma lijalo. John Jacob Kuria, Darubini.